Bwana kafutiwa nani? Ana kesi, kesi imefutwa.
Nani?
Afande.
Ana kesi?
Fatma Kigondo afande. Ana imefutwa. Vipi sasa unasoma unashangaa Makei?
Basi utafanyaje sasa?
Sasa mbona kama hujaridhika na hilo jibu? Mbona hujaridhika na hiyo taarifa? Mbona taarifa kama joku?
Unajua, lakini ni sahihi kwa sababu gani unajua? Unajua wewe leo hii unapoenda kufanya uhalifu.
Ndio.
Alafu baadaye umekamatwa.
Ndio.
Alafu unakuja kunitaja bana mimi nimetumwa na Makei.
Ndio. Unajua unachokizungumza, tulikuwa na wakili wa kujitegemea Omar, tulikuwa naye siku moja na tulimuuliza swali kama hilo, akasema kwamba ukisema tu afande, sawa, ni afande yupi? Kwa sababu humu ndani Tanzania tuna maafande wengi. Hiyo ni moja. Lakini pia kuna uwezekano wakati wewe kama ulivyokuwa unaelekea kusema kwamba mimi nimetenda kosa. Sawa. Kwa kujitetea nikasema mimi nimetumwa na Makei.
Yeah.
Si umenielewa? Lakini je, thibitisha kama kweli Makei
kakutuma.
Kakutuma. Kama hakuna mawasiliano, hakuna ushahidi wowote, Amenisingizia tu huyu.
kazi unayo.
Sijui umenielewa? Kwa hiyo pia kusema pia sasa Mahakama ya Hakimu Mkazi Dodoma imefuta kesi kati ya Paul Kisabo dhidi ya Fatma Kigondo. Afande.
Hamna kesi hapo.
Hamna kesi.
Hamna kesi. Mimi mwenyewe nilikuwa naiona tu hamna kesi.
Makei.
Ndio maana kila kwa kitu hivi ya aendi. Hamna kesi ilikuwa.
Kwa hiyo alishajua.
Sasa watu waliosimamisha pale wanajua kabisa kwamba hamna kesi.
Kwa hiyo kuna kesi ambayo mtu anajua hii sio kesi hiyo.
Si unajua bana kabisa. Unajua. Unajua. Wao ni kama wale vijana kwa wanajua kabisa pale safari hii sisi hatutoke hapa. Ndio maana walikuwa wafikia hatua wanajificha hivi. Walikuwa wanajua kabisa hawaponi.
Hawatoboi. Ndio maana kwa jamaa wangu mmoja anasema ukienda mahakamani unaweza kusikiza kesi yote. Kuna watu wakisikiza kesi yako wanakuambia wewe kesi hapo hauna.
Mimi tokea mwanzo nilikuwa naona. Tokea mwanzo kabisa.
Make. Itakia mwanzo. Ulikuwa unaona mna.